Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر،
Allah akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allah akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
حي على الصلاة،
La hawla wala quwwata
حي على الصلاة،
la hawla wala quwwata illa
حي على الفلاح،
la hawla wala quwwata illa
حي على الفلاح.
la hawla wala quwwata illa
الله أكبر، الله أكبر،
Allah akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Muhammad وآله محمد وآله محمد وآله محمد. هذه التامة والصلاة القائمة محمد سيدة الحبيب وعظمه مقام الذي عبده إن حياة الخلق من الأرض محمد صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبينا وشيخنا ورسولنا وأستاذنا ومعلمنا وقدوتنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Yaqulu tabaraka wa taala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu jalla fi ula: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ja'alani Allahu wa iyyakum min al-faizin. Ikhwata al-iman wal-islami, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu Allah Jalla fi ula, ambaye kwamba ameniafiki mimi na wewe kuingililiwa vyema ndani ya mwezi wa Shaaban, hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu atufikishe salama salmini mimi nawe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu mpendwa, mada yetu ya leo tutazungumzia ndoa kabla ya Ramadhan. Na kabla hatujaingia moja kwa moja katika mada teule ya khutba yetu ya leo, ni vyema tuzipeleke rehema na amani kwa wingi zimfikie kipenzi wa mabilioni ya Waislamu ulimwengu mzima, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbona ndoa zinakuwa nyingi kabla haujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hivi ni sawa kwa Muislamu kuoa kabla Ramadhan ama si sawa kwa Muislamu kuoa kabla Ramadhan? Nini ndoa? Nini Ramadhan? Je, viwili hivi vinanasibiana vipi katika maisha ya Muislamu? Haya na mengineo mingi ndiyo masala ambayo kwamba tunapaswa kama Waislamu kuyafahamu, na nitadadivua kwa uwezo na taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu muhimu ahbabi alkiram, ambacho kwamba tunapaswa tufahamu ya kwamba ndoa ni ibada, nayo Ramadhani vile vile ni ibada. Ibada ya ndoa Muislamu anaweza kuitekeleza siku yoyote, mwezi wowote ule, lakini ibada ya Ramadhan imefaradhiwa, imeshurutishwa, ameajibishwa Muislamu kuitekeleza ndani ya mwezi wa 9 ndani ya kalenda ya Kiislamu, na si mwezi mwingine funga hii ya lazima, bali ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndoa kama ndoa ni ibada adhim sana, ambayo achilia mbali ya kwamba ni sunna, lakini hana budi Muislamu kama anataka hadhi yake ipande, kama anataka mazito yawe sahali, kama anataka utulivu ndani ya moyo, kama anataka kudhihirisha mojawapo ya uwepo wa Allah subhanahu, basi ni mpaka awe ni mwenye kuingia ndani ya ndoa. Ndio Suratu Rum aya 21, Mwenyezi Mungu subhanahu anaeleza asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Wa min ayatihi, na kutokamana na alama za uwepo wa Allah subhanahu, an khalaqa lakum, kuwaumbieni nyie, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwaja, wenza, litaskunu ilaiha, ili wapate kuwa vitulizo kwenu. Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, mojawapo mwa alama za uwepo wake yeye ni kuwaumba wanawake kwetu sisi wanaume, na lengo la ndoa ni kuleta utulivu. Na akasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema an-nikahu min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika sunna zangu, na mwenye kupa mgongo sunna zangu sio katika mimi. Yani mimi nawe, ili tuwe sambamba, tuwe tuko mwafaka, tuna maafikio, tunakwenda bega kwa bega na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumfuata yeye, basi ni mpaka tuone ya kwamba pia nasi tumeisimamisha hii ibada adhim, ibada ya ndoa. Ikhwata al-iman wal Islam, vile vile ibada ya Ramadhan ni ibada miongoni mwa ibadat udhama ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremka ndani yake, kama namna Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anavyotueleza ndani ya Suratul Baqara. Tizama aya ya 185. Allah Jalla Jalaluhu asema, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba imeteremshwa ndani yake Qur'an. Qur'an ilipate kuongoza watu na ipambanue kati ya haki na batili. Na mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba unapeana fursa dhahabia kwa Muislamu ambaye kwamba atafunga mwezi huu kiimani na kutarajia kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana, basi madhambi yake yote yaliyotangulia anasamehewa. Na haya ni maneno makunjufu, tahara matamu ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Anaye mwenye kuifunga Ramadhan kiiman na kutarajia kheri na jaza mbele ya Allah subhanahu, basi usamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Lakini Waislamu, tuingie katika mahali shahidi ya khutba yetu ya leo. Mbona ndoa zinakuwa nyingi mwezi wa Rajabu, haswa Shaabani, kabla mwezi mtukufu wa Ramadhan haujaingia? Inakuwaje waozeshaji wanakuwa busy kwenye kuozesha? Si swala ya alfajiri baada yake, si swala ya dhuhuri, si swala ya alasiri, si swala ya magharibi, si swala ya isha. Hivi unaweza mpata muozeshaji ama kadhi ndani ya kila swala anaozesha ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Hivi ni sawa kwa Muislamu kuoa ndani ya mwezi wa Shaaban? Hivi hapana usawa kwa Muislamu kuoa mwezi wa Shaaban akisubiria mwezi mtukufu wa Ramadhan? Research, istinbat niliyoifanya kugundua ni namna gani Waislamu wengi wanaoa mwezi huu wa Shaaban, ni sababu zipi jitokezi ambazo kwamba zimedhihiri kwa Waislamu kama hawa. Minha, sababu Miongoni mwa asbab ambazo kwamba zinawapelekea Waislamu kuoa Shaaban kwa wingi, sababu ya kwanza, baadhi yao wanataka kuacha uzinifu. Baadhi yao ni wazinzi, waliadhu billahi min dhalik. Hivi Ramadhani ingie bado wanazini, itakuwaje? Sasa basi wanaiogopea Ramadhani kwa sababu ni mwezi kwa wao, mwezi wa kiaina yake wenye uzito mkubwa. Basi tunaoa tuhalalishe ili tuingie ndani ya Ramadhani kwanza, tuendelee kufanya jimai ila hali ni halali, kwa kuogopa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Manake hapa haogopewi Allah subhanahu. Kama angekuwa mtu anamwogopa Allah subhanahu, angeoa tangia kitambo, asishtukie Ramadhani aone da moyo wake umpasuke, basi anakimbilia kuoa ili tu ahalalishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Na hakuna mtu mbaya, mtu muovu mno zaidi ya yule ambaye kwamba anaiogopa Ramadhan. Achilia mbali, anapaswa muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah asema, bi'sa al-qaum alladhina ya'buduna Ramadhana, ni watu waovu mno wale ambao kwamba wanaabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sababu ya pili miongoni mwa asbab ambazo kwamba zinapelekea ndoa kuwa nyingi zaidi mwezi wa Shaaban, watu wanataka kupata at'am, vyakula mbalimbali apikiwe, mapishi shata shata, ukipenda wali nazi, mchuzi nazi, uji nazi, anataka vitu nazi nazi. Sasa afanyaje? Aoe ili yale mapamparuza wanavyoita vijana wa kileo yatande vyema katika sakafu ya mankuli. Wengine wanaoa Ramadhan kwa sababu ya haya ya kuweka vimada katika majumba yao, watu wanawasuta, bwana oa bana, Ramadhani inakuja hii, hauoni haya wewe, kimada hicho umekitia kitumbo, ukamzalisha wa kwanza, ukamzalisha wa pili, bwana munakaa tu hivi hivi. Ya akhi, basi iche Ramadhani, oa. Sasa anaoa kwa ajili ya Ramadhani, kimada kile ankaa nacho siku nyingi, watu wanamsema sema, inakuwa ni aibu. Sasa basi anafanya maamuzi ya kuoa. Ima wengine wanaoa kama maandalizi, wanajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anataka awe ni bwana harusi, mume wa mtu, pindi mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, basi awe ni mweledi, awe vyema, awe kwenye nafasi nzuri ya kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili asishawishike na vishawishi mbalimbali na adumishe ukaribu wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi alkiram, sababu nyingine miongoni mwa sababu nyingi ambazo kwamba zinawapelekea watu kuoa kabla Ramadhan kwa wingi ni mazoea. Baadhi ya watu wameitakidi, wameyakinisha nyoyoni za mwao ya kwamba ndoa haiozeshwi ila mwezi wa Shaaban. Ndugu mpendwa, kabla ya kupata pumziko fupi, je, kuoa mwezi wa Shaaban inafaa? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Astaghfirullah.
Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu wapendwa katika imani, je, inafaa kwa Muislamu kuoa ndani ya mwezi wa Shaaban kabla Ramadhan? Jawabu lake ndiyo, inafaa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni mojawapo mwa ibada ambazo kwamba mwanadamu ameumbia kwazo na ndiyo lengo lake yeye kuumbwa. Allah subhanahu anaeleza lengo la kuumbwa kwa wanadamu ndani ya Suratu Dhariyat, tizama aya 55. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumbeni majini na wanadamu ila aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ndoa ni mojawapo mwa ibada zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahbabi alkiram, ndugu wapendwa katika imani, ndoa ni ruhusa kwa Muislamu kufunga mwezi wowote katika miezi 12 ya Kiislamu. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, hakika miezi tambulika, miezi rasmi ndani ya Uislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu ni miezi 12 kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja. Mwezi wowote hapa, siku yoyote ile ni jaiz kwa Muislamu kuifunga ndoa yake, hata ndani ya mwezi wa Shaaban, hata ndani ya mwezi wa Ramadhan. Lakini sasa lengo la kuoa ndilo ambalo kwamba linaweza kutia katika fadhila za kupata thawabu ya ibada hii ya ndoa, ama zikunyime fadhila za kupata thawabu ya ibada hii ya ndoa. Miaka 11 iliyopita, 11, tulipokuwa kaunti ya Kwale, mmoja wa wahusika katika mahakama ya kadhi kama walinganizi sisi, akatuita baadhi yetu na kutuonyesha kumbukumbu za semaje za ndoa zilizofungwa Shaaban na ndoa zilizoachika mwezi wa Shawwal. Subhanal Malikil Quddus. Ndoa zilikuwa kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini vile vile talaka zikawa kwa wingi ndani ya mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal ni mwezi ambao kwamba unakuja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alituonyesha 75% kati ya 100 walioana mwezi wa Shaaban wameachana ndani ya mwezi wa Shawwal. Na si tukio ambalo kwamba lipo lilitokea Kwale tu, hadi kaunti nyinginezo, ikhwani fillah. Kwa nini? Kwa sababu watu hawaoani kama ibada, watu wanaoana kama ada na mazoea, pasi na kufuatilia i'tikad, qawaid, ashrat ambazo kwamba swala zima la ndoa limeajibishwa kwa Muislamu kufuata. Kwa hiyo ndugu mpendwa, siwezi kukuzuia usioe Ramadhan ama mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Kwa sababu ruhusa kidini ipo, lakini naweza kukuchachawiza iwapo unaoa kwa lengo tu la kupikiwa futari, basi ni bora usioe. Na kama iwapo kwa nini? Kwa sababu futari baada ya Ramadhani hakuna. Sasa ikiwa unaoa kwa sababu ya mapishi choko choko, basi ni bora usioe, kwa sababu Mapishi chokochoko yanapatikaniwa ndani ya Ramadhani tu kwa kupikwa futari unayoita, lakini baada ya Ramadhani hamna futari. Na ikiwa unataka kuoa kwa lengo la kuhalalisha zina, unahalalisha ngono ndani ya Ramadhani peke yake, basi napenda nikwambia kwamba usioe, kwani kwa sababu uhalali wa ngono na uharamu wa zina upo katika miezi yote, na inafaa Muislam ahofu aogope miezi yote, achilia mbali mwezi wa Ramadhani. Na ikiwa unaoa kwa sababu wengine wanaoa Shaaban na wewe unafuata bendera, fuata upepo, basi ni bora usioe. Manake Muislam hapaswi kuoa kuiga tu kama mazoea, bali anapaswa ashindane kwenye kuoa kama ibada. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, na katika mambo ya kheri basi wanapaswa washindane wale watakaoshindana. Ahbabi alkiram, ndoa ni jambo la furaha, ndoa ni jambo linalopendeza, ndoa ni sehemu ambayo kwamba kila mmoja wetu atie juhudi, ajihakikishie ya kwamba yeye yumo ndani yake. Lakini uhusiano wa ndoa na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba zote hizi ni ibada, na hapaswi Muislamu awe ni mwenye kuiogopa Ramadhani eti ajifanyie maamuzi kuhalalisha ule uzinifu ambao kwamba ameuzoea, na ili baada ya Ramadhani matokeo ndiyo haya, wanaachana watu kwa sababu misingi walioana watu hawa ilikuwa ni misingi ya kuiogopa na kujipendekeza tu kwa Ramadhani, lakini si misingi ya kujipendekeza na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpendwa, Ramadhani ndio hii inakaribia. Tuna maandalizi mingi sisi kama Waislamu yafaa tufanye. Kama hujalipa funga za Ramadhani iliyopita, basi wakati ni huu wa sasa. Chonde chonde, hala hala, ndugu yangu, ujikute ya kwamba unalipa deni ili unaanza afresh pindi Ramadhani inapoingia. Kama una madhambi mazito mazito na bado fursa ya tauba hujajipa, basi ni fursa dhahabia hivi sasa kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama afya yako inazorota, una mashaka nayo, muone mtaalamu wa kiafya akushauri, akutibu, akuelekeze, ili Ramadhani inapoingia iwe afya yako iko imara, unaweza funga na kufanya ibada tamu tamu mbali mbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa na mafundo na ndugu zako katika imani ama kibinadamu walikuudhi, umeweka kitu katika moyo, basi futa, wasameh, kwani mwezi msamaha wa Ramadhani unakaribia. Na iwapo Muislamu uko busy, wenyewe nasema TB, TB, too busy, basi jipunguzie majukumu, kwani mwezi wa ili uwe una muda mzuri, ili uwe hauna shughuli za hapa na pale, iwe shughuli zako kuu wewe ni kuitafuta ucha Mungu ambao kwamba ndiyo lengo la kufaradhiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ahbabi alkiram, Allah subhana asema ndani ya Suratul Baqara aya ya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mliamini, Ni faradhi, imefaradhiwa kwenu nyinyi funga kama namna walivyofaradhiwa funga wale waliokuja kabla yenu, ili mupate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu sio kupiga viteke vimada kwa maslahi ya Ramadhani tu, kisha baadaye ya Ramadhani unavirudia. Hapana. Ucha Mungu sio mankulati ya Ramadhani. Hatushibi tumbo, tunashiba nyoyo Waislamu kwa ibada. Ndiyo tutafikiwa kupata lengo la kuajibishwa kwa Muislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, nalo si lengo lingine, ni lengo la ucha Mungu. Ndugu wapendwa katika imani, mgeni mkarimu ndiye huyu anakaribia. Basi tujakishia kwamba maandalizi kabambe mbalimbali tunayatekeleza, na wanaotaka kuoa basi hawajakatazwa, babun maftuh, mlango wazi, lakini tuoe kuwa ni ibada hii ambayo kwamba ni mojawapo mwa alama za uwepo wa Allah subhana kutumia wanawake, na lengo la sisi kuoa ni kupata tranquility, utulivu. Na hiyo ni ibada ndoa kwetu sisi, na ni ruhusa kwa Muislamu, si Shaabani tu, anaweza kuoa hata ndani ya Ramadhan, si Ramadhani tu, hata Shawwal, si Shawwal tu, hata miezi mingine yoyote ni ruhusa, idhini inakubalika, ni jaiz kwa Muislamu kuwa ni mwenye kuoa, kwani kuoa ni kufuata sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu atupe wake, ajalie wake zetu wawe wema, na ambaye kwamba hana mke Allah ampe mke ambaye kwamba ni mwema. Na sio lazima Shaaban, bali ni ruhusa kuoa Shaaban, lakini pia vile vile anaweza kuoa katika miezi mingineyo mbali na mwezi huu wa Shaaban. Mwenyezi Mungu namuomba atufikishe Ramadhani tukiwa na afya na nishati na furaha na nafasi na uwezo na nguvu, ili tupate kuifunga Ramadhan katika mazingira yaliyo bora kabisa. Na Mwenyezi Mungu namuomba tuwafikie vile vile tupate jaza na tuafiki lengo la kufaradhiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu.